Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Tunashukuru Mungu kwa ulinzi na kwa baraka ambazo Mungu anazidi kutujalia katika maisha yetu. Tuendelee kumfuata Mungu, tuendelee kutenda yale ambayo tunahitajika tufanye kama Wakristo. Imani yetu kwake Mwenyezi Mungu isiyumbe hata kidogo. Tunapata somo kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16, tasoma 25 hadi na 8. Karibu na usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakisali na kuimba nyimbo za kumsifu Mungu, huku wafungwa wengine wakiwa wanasikiliza. Ghafla kulitokea mtetemeko mkuu wa ardhi ambao uliitikisa misingi ya gereza. Mara milango yote ikafunguka na minyororo iliyowafunga hao wafungwa ikaachana. Askari wa gereza alipoamka na kuiona milango ya gereza imefunguliwa, alidhani kwamba wafungwa wote walikuwa wametoroka, na hivyo akauchomoa upanga wake akataka kujiua. Lakini Paulo akaita kwa sauti kubwa, "Usijidhuru mwenyewe, kwa maana sisi sote tuko hapa." Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Mara milango yote ikafunguka na minyororo iliyowafunga hao wafungwa ikaachana. Mara milango yote ikafunguka na minyororo iliyowafunga hao wafungwa ikaachana. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena. Kuna kitu kilikuwa kinafanyika ambacho kilifanya milango yote ifunguke na minyororo iliyowafunga ikaachana, iachane. Nayo ni kumsifu Mungu, kusali na kumsifu Mungu. Unaposali, unapomsifu Mungu, milango hufunguka, minyororo iliyokufunga huachana. Unakuwa mtu huru. Kwa hivyo kuna nguvu katika kusali na kumsifu Mungu. Kuna nguvu katika kusali na kumsifu Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna nguvu katika kusali na kumsifu Mungu. Milango yako imefungwa, sali, msifu Mungu, itafunguka.
Wamekufunga na minyororo, sali na ukimsifu Mungu, hiyo minyororo itaachana, utakuwa huru. Utasonga mbele na maisha. Utasonga mbele na maisha. Kwa hivyo siri ni kusali na kumsifu Mungu. Siri ni kusali na kumsifu Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tukirudi nyuma kidogo, Paulo na Sila walikuwa wanafuatwa au na kusumbuliwa na msichana mmoja ambaye alikuwa na pepo mwenye uwezo wa kuagua, ndiye alikuwa anawasumbua kila wakati. Angekuambia mambo yako akitumia nguvu za giza. Kuambia mambo yako huku anatumia nguvu za giza. Kuna watu mtaani wanajificha kwenye maombi ile hali hawatumii neema kutoka kwa Mungu, bali wako na vitu zao za giza. Chunga sana watu kama hao wasije wakakuchanganya. Kazi yao wao wako kwenye biashara, wanataka kutengeneza pesa. Jinsi huyu msichana alivyokuwa anawatengenezea nini? Fedha. Kuna watu wanatajirika kutokana na mashida za watu wengine, kutokana na maombi za uongo, na mnajua vizuri sana.
Kuwa makini kabisa. Kuwa makini kabisa. Kuwa makini kabisa. Lakini baadaye Paulo alikasirishwa na huyu msichana, akamgeukia na kumwambia huyo pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Mara huyo pepo akamtoka. Mtoke huyu. Mara huyo pepo akafanya nini? Akamtoka. Alimfanyia deliverance. Mungu ametujalia neema ya kuondoa giza, ya kufanya deliverance, ya kufungua watu. Ya kufungua watu. Kumbukeni huyu msichana, kuna watu walikuwa wanafaidika kutoka kwake. Matajiri walikuwa wanafaidika kutoka kwake. Watu walikuwa wanatengeneza pesa kutoka kwake. Kuna watu wengi sana ambao hufaidika kutoka kwa mateso yetu. Wewe uko na kipepo kinakutesa, kinakusumbua kila wakati.
Sio vizuri. Sasa matajiri wa yule msichana walipoona kwamba tumaini lao la kupata mali limekwisha, waliwakamata Paulo na Sila. Nyinyi mmetuharibia biashara. Umeona, ndio maana wakati mwingine watu ambao tumesimama katika maombi, naweza pata watu wanatuchukia tu mahali. Hapana, huyu mtu sio mzuri, huyu father sio mtu mzuri. Kumbe tuna maombi yetu inaharibu tumaini lao la kupata pesa. Ndio waganga wako pale, tumaini lao la kupata pesa linakwisha. Ndio maana waliwakamata nani? Paulo na Sila. Kwa hivyo Paulo na Sila hawakuwa wamefanya makosa, wamefanya tu huduma. Mbona umkamate mtu kwa kufanya huduma? Kwa kufungua mtu mwingine ambaye alikuwa katika vifungo? Waliofikisha mbele ya mahakimu, wakawashtaki, watu hawa ni Wayahudi na wanafanya fujo katika mji wetu. Maombi imekuwa fujo. Fujo ni kusumbua, kukosesha watu amani. Kumbe maombi, ndio maana maombi husumbua, huwakosesha watu amani. Kwa sababu gani? Huvuruga vitu zao, huvuruga matumaini yao ya kupata pesa kila wakati. Ndio maana wanasema wanavuruga, wanaleta fujo. Hawajaleta fujo kama ile fujo tujuavyo fujo, lakini katika ulimwengu wa kiroho wameleta fujo kwa kupinga nguvu za giza na kuweka watu huru, ambao kwao walitaka watu wakae katika vifungo ili waendelee kufaidika. Walitaka wakae kwenye vifungo ili waendelee kufaidika. Kumbukeni, Kristo anataka tuwe huru. Kristo alikuja kutufungua. Sasa hawa wameendeleza tu kazi ya Kristo ya kufungua watu wake. Hakuna makosa hapa. Wamesema wanafundisha desturi ambazo sisi raia wa Roma haturuhusiwi kuzikubali wala kuzifuata. Ndio maana haya ndio maneno huwa nasikia watu wakiongea tunapofanya huduma. Na hii ni mafundisho gani hii? Kuweka watu huru.
Hatujaiona hii. Kuweka watu huru. Waliwashambulia na wale mahakimu wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakaamuru wapigwe viboko. Waliovua nguo ndio wapigwe nini? Viboko. Aibu. Imagine mtu mkubwa unamvua nguo na unamchapa viboko. Aibu. Tunakataa roho ya kuaibishwa tukiwa kwenye huduma. Tunakataa roho ya kuaibishwa tunapofanya nini? Huduma. Baada ya kupigwa sana, wakatiwa ndani na askari wa gereza akaamuriwa kuwaweka chini ya ulinzi mkali. Kutokana na maagizo hayo, huyo askari aliwaweka katika chumba cha ndani kabisa cha gereza na kuifunga miguu yao kwenye nguzo. Waliwekwa ndani kabisa. Kufunga miguu yao kwenye nguzo. Sasa unaweza kuwa uko kwenye gereza kwa sababu ya huduma, gereza ya magonjwa, gereza ya vitu tofauti. Mungu anaenda kututoa kwenye hiyo gereza. Mungu anaenda kututoa kwenye hiyo nini? Gereza. Karibu na usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakisali na kuimba nyimbo za kumsifu Mungu. Kwa hivyo hata ukiwa kwenye gereza, geuza hiyo gereza ikuwe kanisa. Sali kamsifu Mungu. Sali sana na kumsifu Mungu. Usiseme niko kwenye gereza, nitasali wakati nitatoka kwa sababu hapa hakuna kanisa. Hapana. Gereza ni haya maisha magumu, ni hapa mahali umefungiwa. Sali Mungu akuondoe hapa mahali. Omba sana Mungu akuondoe katika ile nini? Gereza. Walisali na kumsifu Mungu usiku wa manane.
Minyororo mingine ya gereza huvunjwa usiku. Wakati watu wamelala, wewe zama katika sala, zama katika maombi. Karibu na usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakisali na kuimba nyimbo za kumsifu Mungu, huku wafungwa wengine wakiwa wanasikiliza. Kuna Wakristo ambao hata tuseme tunasali, tunafanya nini, kazi yao wanaangalianga tu. Ni tayari wako kwenye gereza, lakini hata hawajitambui ama wamekubali kukaa kwenye gereza. Si usali utoke kwenye hilo gereza? Si usali Mungu akuondoe kwenye hiyo hali? Sali, acha kukaa na kunyamaza kana kwamba umefurahia kukaa hapo ndani. Ghafla kulitokea mtetemeko mkuu wa ardhi ambao ulitikisa misingi ya gereza. Unaposali unaanza kutingisa misingi hiyo gereza, na ukitingisa misingi ya kitu chochote kinaenda chini. Ukitikisa misingi ya kitu chochote kitaanguka. Immediately, mara milango yote ikafunguka. Milango yote ikafanya nini? Ikafunguka. Kwa sababu wanasali na kumsifu Mungu. Mungu ameanza kufanya kazi yake, na minyororo iliyowafunga au wafungwa ikaachana. Wewe uko na minyororo kwa mikono, kwenye miguu, umefungwa kabisa, na hutaki kusali, hutaki kumsifu Mungu, itaachanaje? Pengine unafurahia kaa kwenye vifungo. Kama unafurahia kaa kwenye vifungo ni sawa, lakini minyororo itaachanaje kama usali, kama umsifu Mungu? Tuzidishe bidii yetu katika kusali na katika kumsifu nani? Mungu. Tunaposali, tunapomsifu Mungu, mwenyewe atatuondoa kwenye gereza. Wamekuweka hapo bure kwa sababu unafanya kazi ya Mungu. Ndio huyu tu Mungu atakutoa ndani. Tumsifu Yesu Kristo. Askari walishtuka, hata wakataka kujidhuru. Sijidhuru, sisi tuko hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe Mungu kupitia maombi ya leo. Milango yote ambayo imefungwa itufungukie, ifunguke, na minyororo yote ambayo imetufunga sisi iachane. Tunataka tuwe huru. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru kwa yote ambayo unazidi kututendea katika maisha yetu. Nakushukuru kwamba tunapokuitisha unatenda.
Nakushukuru kwa nguvu za Roho Mtakatifu ambazo zinatujalia na neema ya kusali na kukusifu kila wakati. Kwa njia ya kipekee tunasimama kinyume na aina yote ya gereza ambayo wametuweka ndani. Mungu katuondoe kwenye gereza. Mungu katuondoe katika gereza. Wamefunga milango zetu za baraka, naomba ikafunguke. Wametuwekea minyororo, hatuwezi tukasonga mbele, tumebaki tu mahali pamoja. Mungu, hiyo minyororo ikaachane. Tunaomba tusonge mbele, tusonge mbele na maisha, tusonge mbele na maendeleo, tufanye kazi ya Mungu vizuri. Tunaposali, Mungu fungua tu njia zetu na fungua maisha yetu. Tumechoka kukaa kwenye gereza. Tufungue na tuondoe kwenye gereza. Unajua wametuweka hapo kwa sababu tunafanya kazi yako. Mungu atutetee, Mungu atupiganie katika maisha. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea ili kweli Mungu akatutoe kwenye magereza. Mama Bikira Maria na pia zidi kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio, Mungu azidi kuwabariki, Mungu azidi kuwalinda. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.